Karibu tena, karibu tena ndugu mtazamaji wa Tanganyika TV, ikiwa ni part 2. Nikwambia kwamba tutakuwa tuko na exclusive interview ndefu sana, na hii ni hatua nyingine tena. Pastor Steven Alembe, kiongozi mkuu wa kanisa El Shaddai kutoka ndani ya Metanoia Ministries, una kumbukumbu gani ya tarehe 17 mwezi wa 4 2020?
Nikikumbuka tarehe 17 mwezi wa 4, ilikuwa ngumu sana. Ilikuwa ngumu sana. Kwa usiku tumesikia makelele, asubuhi tukasikia watu wamekufa. Mimi mwenyewe nikatoka nyumbani, barabara ilikuwa mbaya sana. Hata magari nakumbuka tuliacha mahali ili tukaendelea mpaka na miguu. Kutana watu, mafuriko ilikuwa makubwa, Mulongwe iliteremka ikaua watu, na Rumanga, Kavimvira, jamani ilikuwa vigumu vigumu sana. Na hiyo ambayo ilifanya hivyo ni, wakati nilipokuja kanisani nikaambiwa pia kama kanisa, wakati niliambiwa kama kanisani nako pia, wakati nilipokuja nikakuta kweli kwamba na sisi tumefurikwa. Na ilikuwa ni siku ambayo ni ya machozi kwa Uvira nzima. Hata kwetu kuna watu ambao najua kama kikundi cha ushers wa protocol pamoja walifika, wanaona wanatoa machozi wanalia. Nikaangalia tu. Ina maana ilikuwa siku mbaya sana kwa mji.
Ukiwa pia kama kiongozi mkuu wa kanisa, wakati mafuriko yanatokea, maji yanajaa kila sehemu, pia hadi kanisani maji yakajaa, huku ukumia, ulikuwa ulijisikiaje kama kiongozi mkuu?
Na hiyo inaeleweka. Nafikiri ni swali ambalo unajua tayari jibu. Lazima uumie kwa sababu kama kiongozi kwanza tumeponda muda mwingi kwa ujenzi, tumeponda hela nyingi kwa ujenzi, tumeponda pia energy, nguvu zetu nyingi kwa ujenzi. Na tulijenga miaka 4 mpaka tukaweza tulisacrifice sana kwa kusema tukue tulivyokuwa tayari. Na wakati maji ilibomoa tulikuwa na ugumu wa kusema tuache. Mpaka ilienda mpaka kwa parking yetu, mpaka kwa mwanzo kule kwa gate. Ilikuwa vigumu sana. Chini tulikuwa tunatia matiles, makaro chini ambayo ilitugharamia dola 7,000 kama sisahau. Na nilikuwa nafanya nikiangalia nasikia naumia sana. Lakini kama kiongozi wakati unaumia, wakati ukitoa machozi wanakuona, una demoralize everybody. Unaumia lakini lazima uwe na nguvu ili wanapokuona waseme kiongozi wetu ana nguvu. Unajua kama wanafuata namna ya kuwa ya kiongozi kwa kuendelea mbele sana. Niliumia lakini nilijaribu kujilinda.
Katika kipindi chote hicho najua waumini pia kuna baadhi walivunjika sana moyo na hawakuwa wanafika kanisani. Ulifanya kitu gani kuwapa nguvu na kuwahimiza kipindi chote hicho kigumu cha mafuriko?
Kwanza kitu kimoja nashukuru sana Rajab. Kitu kimoja ni kwamba wakati ambapo mafuriko yalikutana pia na habari za COVID-19. Ikawa shida, ni kama vile vitu viwili. Bahati moja tumepata kwa mwanzo wa mafuriko ni kwamba walisema kwa sababu ya COVID tunafunga makanisa. Sisi kwetu ilikuwa baraka kwa sababu tutaingia wapi? Hatuna mahali pa kuingilia. Kwa hiyo tuangalie. Tukafungua makanisa nyumbani. Makanisa nyumbani mji mzima, kuanza Kalundu, kuanza Kimanga, Mulongwe, Kasenga, Kavimvira, tukafungua makanisa za nyumbani, house churches. Na zote kwa sababu tulikuwa na radio Metanoia FM ambayo inatangaza kwa mitabendi 90.0, ilisaidia kubakia in contact na zile kanisa za nyumbani. Ina maana wao walikuwa wanafanya sifa na maabudu, mimi nahubiri kwa hapa kwa ofisi, lakini nagusa kila watu ambao walio kule. Naongoza hivyo. Pia tunaongea juu ya sadaka na kusaidia makazi ambayo tunaifanya hapa, na tunakutana kisha ibada wale viongozi wanakuja na changizo zao ili zisaidie makazi ambayo yalikuwa hapo. Tulifanya hivyo. Na nyuma ya hapo ikabidi pia Bwana akatuongelea sana juu ya kwenda nje kusaidia pia wale ambao waliguswa, kwa sababu unajua wakati unajiangalia mwenyewe
Tutagusia swala pia.
Okay, yeah, asante, asante sana. Asante sana.
Najua kwenye maswali yangu hapa na maswali mengi sana ya kuuliza.
Yeah.
Lakini tutajaribu kuchukua yale ambayo yako muhimu sana. Muhimu.
Wakati kanisa liko linapanda, liko linajengwa, tulikuwa tunaona seme hapa tunasogea, maji yakaja yakavuruga. Ni madhara gani ambayo kanisa ilipata? Kupoteza vitu vingapi, pesa na kila kitu?
Yeah. Nafikiri hatujafanya calculations yote globally, lakini kwa vitu kwanza tumepoteza studio yetu ya radio kwa sababu ilikuwa chini, iliguswa na maji, ilibidi tuhame. Cha pili tumepoteza ma baffle, ma sound, ma speakers ambazo zilikuwa chini, na wakati maji ilipanda iliharibu hiyo vitu. Cha tatu tumepoteza, nakumbuka tumepoteza amplifier sound, strong amplifier za 1000 1000 mbili ambazo zilipotea na maji. Tulipoteza pia ma tiles ambayo tulikuwa tuna chini, hiyo tumepoteza. Tumepoteza pia hata hall nzima kwa sababu tulikuwa tunaombea chini na ilifika kwamba yote imepotea na kwa ingine namna ya kutumika na ndio maana inakuwa vigumu sana. Hata kipande ya parcel ya kanisa imepotea kwa sababu maji ilipanda na kurudi haijamaliza mpaka hivi kurudi yote. Ya hiyo vitu ilipotea.
Kipindi chote hicho
Na hata wamoja wa Kristo walipotea.
Wakristo walipotea, kwamba walishindwa kuendelea na kanisa.
Ya, waliondoka. Hawakuendelea kuja kwa sababu maji yako mengi, na walipoenda hivyo wakabaki.
Hawa ndio wale Wakristo ambao sijui tuwahitaji, sijui
Kwa shallow.
tuweke nafasi yao. Niliona kipindi kile cha mafuriko, kanisa El Shaddai ilisimama sana kuwasaidia wahanga wa mafuriko.
Aha, yeah.
Nikajiuliza swali moja, unawezaje kuzima moto kwa jirani wakati kwako pia kunaungua?
Ya, asante sana. Unajua Biblia inasema kwamba usiangalie maslahi yetu binafsi, tuangalie maslahi ya wengine. Biblia inasema kwamba kila pandacho mtu atakivuna. Hiyo ni Galatia 6:7-9 hivi. Kila kipandacho mtu atakivuna. Na kwa hiyo mawili tu. Na cha tatu Yesu anasema kwamba kiungetaka watu wakufanyie, fanyie wengine. Hiyo misingi mitatu ili tusukuma sisi kuona kweli tumefurikwa, kweli tuko mshida, kweli tunaangamia kabisa, lakini kuna watu wanaangamia zaidi ya sisi. Mfano, kuna watu walifisha watoto, walifisha manyumba, walibomoa manyumba, walifisha wake, walifisha waume. Sisi hatukufisha chochote. Kweli kanisa imepigwa, kweli tiles zimeharibika, kweli sound speakers zimeenda, lakini hakuna mtu ambaye alikufa kanisani. Sasa tunasema sasa hii siku tushukuru Bwana kwa kila jambo. Kwa hiyo sisi tujihusishe na watu wengine. Ndio tukatoka tukakwenda na sadaka zetu, tukaenda barabarani kuwasaidia katika masaiti ambayo walikuwa ndani, walikuwa mashule, walikuwa mafasi, walikuwa kitu, tuwasaidie wale watu ili kwamba tuone namna gani watakuwa. Ni hivyo tulisaidia. Asante sana.
Uvira nzima ilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Majumba yote ambayo yalikuwa kando kando ya ufukwe wa bahari yaliharibika.
Yeah.
Beaches, hotels na mambo mengine mengine yote yaliharibika, na ikafanya mpaka wengine pia kupatwa labda na magonjwa ya moyo, ya mshtuko na vitu vingine. Ni nini ambacho unaweza kuongea na tuseme tuanze kwanza na serikali, kwa sababu kwenye nchi ambazo watu kabisa wanajua jinsi ya kuweka raia wao, lazima pangefanyika kitu. Unaweza kuiambia nini serikali yetu?
Hey. Unajua ukweli ni kwamba tukiangalia hizo shida kwa kila ngazi kuna responsibilities. Tumesikia mwaka uliopita, nafikiri mwaka huu Ulaya kulipita shida kubwa sana. Mwaka jana Asia, China, Japan kulipita shida kubwa sana. Na ukiangalia sisi wenzetu walikuwa ni tofauti. Hakika kwamba huku kwetu tuna shida. Kwa serikali alipasha kwanza apane mafasi ambazo zimejifunzwa tayari kama hapa kwesi vitu vibaya. Lakini ingawaje hivyo kuna zile catastrophe naturelle kama hii tunasema inatusambua, lazima wasaidie wale watu kuwapatia nafasi zingine. Moja ya pili, wasaidiwe na emergencies, chakula na vitu vingine wale. Hiyo ni kazi ya serikali ilipaswa kufanya. Lakini hatukuona kazi kubwa. Watu ambao walitumika sana ni private sectors ambao tunaita secteur privé, na pia makanisa na pia NGOs. Lakini serikali en soi hatukuona kitu kubwa ambao walifanya, na ikakuna hiyo shida sana. Na hiyo na ilipaswa kuwa kazi yao wao kufanya. Hiyo ni kitu moja kwa serikali. Yeah.
Naona masuala ya tunaingia kwenye siasa sana, lakini siasa na masuala ya Biblia ni vitu tofauti nafikiri.
Yeah.
Nafikiri sio siasa hiyo, ni utu nafikiri, kwa sababu serikali inakusanya vyote.
Utu. Tukiingia sana kule tutagusa mpaka tutafikia kuambia oh, serikali na nani na nani.
Yeah, ndio naogopa.
Lakini kwa hivyo iko sawa. Pastor, neno lako la mwisho ambalo unaweza kuongea na watazamaji wote ambao wako kuangalia sasa hivi kupitia Tanganyika TV kwa yale yote ambayo kanisa imepitia.
Nafikiri kwamba kwa hiyo ninashukuru kwanza watazamaji wote wa Tanganyika TV na zaidi ile ambao mnafuatilia kwetu. Nashukuru pia ingine kitu ambayo nimeona kwa watu wamoja ambao walikuwa wafuata Tanganyika TV, wamoja walijihusisha wakaja kwa binafsi kuja kusaidia watu. Nimeona nimefatafata na mimi videos ambao wanakutana, wamoja walichukua wengine kusaidia wengine, walisaidia wengine, wakasaidia wengine. Ikafanyika hivyo kwa watu tofauti tofauti. Na kwanza nitaka nitoe shauri moja kwa hiyo kisha niseme sisi tunaongea nini. Kitu moja nimetoa kwa shauri kwamba hiyo kitu nimeona ni kwamba watazamaji wa Tanganyika TV na wale ambao walikuwa na moyo kusaidia huku, nimeona ya kwamba mna roho ya nyumbani, lakini roho haijapanda kabisa ya kuwa ya utu. Ni majina zaidi ambayo nilikuwa na kitu niliona, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya kazi kwa field na wale kama watadhaminiwa ingelikuwa well coordinated, ingekuwa coordinated vizuri sana, lakini kuna kitu ikaanza ingia manyumba wa kabila fulani, jamaa fulani, wanatia wanapitia mwao au wanapitia mwao, wanakutana wazee wanakubali. Sasa niliona, lakini kaona kama vile coordination haikukuwa sawa kabisa, lakini malengo ambao huenda ulikuwa nayo ya kusema jina langu lijulikane na nilisaidia huko sio vibaya. Hiyo ndio nimeona sana katika usaidizi ambao umefanyika.
Nia yao ni nzuri, nia nzuri, lakini wanapitia labda mtu yuko na mdogo wake huku ama yuko na mjomba wake, anapitia mjomba wake ndio afanye kile kitu.
Yeah. Aha, yeah, na hiyo ndio kitu ninasema.
Sasa unakuta vitu haviendi vizuri jinsi vinatakiwa viende. Yeah,
Yeah. Hiyo ndio wanapitia wajomba, wanapitia wabinamu, wanapitia wadada. Sio vibaya. Magumu ni kwamba wale wadada wako namna gani? Kuna wadada ambao najua ambao hawakupana kitu walipasha pana. Unakutana ana njaa zake, inaumiza hivyo, na hata ripoti yenyewe ambayo ingeombwa haiombwi vilivyo, kwa sababu naomba dada yako, binamu yako, japokuwa ilipaswa kuwa well coordinated na ifanyike kama vile humanitarian gisa wanafanya. Ina maana coordination inakuwa watu wanakuwa selected, watu wanasaidiwa na report zinarudi na kusaidia watu wengine sana. Lakini tukifanya vitu ya mfuko kupitia wajirani na warafiki na wanini, haikuwa kabisa kwa ngazi ambayo ingekuwa kwa namna hiyo kusaidia sana. Hiyo ni kitu nitatoa kama vile shauri. Na kwa ngambo yetu sisi, watu wa Tanganyika TV ambao wanatufuata, tunaomba tuendelee kutufuata kwa uaminifu wa Tanganyika TV, na ule ambaye anasikia kusema nitachangia kitu, uko huru. Na kila mara ukisema unatuma kitu, ulombe receipt. Unaweza ambia ndugu yako alete msaada $10, $20, asaidie kanisa. Asikuambia lipana. Uone receipt. Ngoja nikuoneshe. Rosette, kuja tuoneshe watu wa Tanganyika TV ma receipt ambayo tunapana sisi, kwa sababu ni ya muhimu sana. Kwa sababu asikwambie ile sadaka ulileta nilipeleka kwa El Shaddai kuwasaidia ujenzi na akaishia hapo. Akuone sisi tunakuwa na mareceipt. Kila mtu ambaye anasaidia, kila mtu ambaye anatoa kitu, kunakuwa receipt. Receipt namna hii. Ngoja nikuoneshe moja ambayo tunaona kwa haraka, kwa karibu sana, kwa sababu ni ya muhimu sana wewe kujua. Wakati anaona vizuri sana eh? Yeah, hapa kuna, unajua huyu anaitwa Papa Mathieu, unaona kuko entre model ni hii. Huyu hapa $40. Huyu ni wa kanisa ndani tu ya ujenzi, ni wa ndani. Sasa wewe wakati wanaleta zako, kama utasaidia, utapewa karatasi nyeupe kama hii ambayo imeandikwa na jina lako na kunakuwa na kashe hapo. Na hiyo anakuskane, anakutumia, itaonyesha kama iliingia. Kama ukupata hii ndugu yangu, jua kwamba haikufika.
Umeliwa ya.
Unajua ndugu yako amekula, na sio vibaya, usimulani, ni za nyumbani tu. Bwana akubariki.
Asante sana Pastor.
Yeah.
Asante sana na nashukuru. Hii ilikuwa ni nini? Kwa nini nimefanya hivi? Nimefanya hivi ili kuaminisha mtu ambaye huko unaangalia, kwa sababu huku kuna baadhi ya wale ndugu zetu wenye tabia mbovu sana. Unaweza ukawa unataka kuchangia kitu lakini akwambia ewa tayari nishafanya kule, kumbe hakijafanyika kabisa. Na ukizingatia watu huku wanakuwa kwa hivyo. Ndio maana hapa kuna utaratibu, kama unachangia sadaka yako nini, unapewa risiti kwamba hii imefika kwa ajili ya kazi za Bwana. Nafikiri ndio kile ambacho pastor alitaka tu akiweke sawa.
Yeah.
Na nashukuru sana kwa Kwa kuweza kunikaribisha na kwa mazungumzo ya leo. Utapata sasa muda wa kuzunguka sehemu tuone kwenye maji yaliingia, maji yalivuruga nini. Yeah. You better keep watching Tanganyika TV. Rajab Kiza Kabonga, the one and only town, DJP Elfas Kibenge. Asante sana kwa Papa Kabila, asante sana kwa Papa Ivete Xavier, Mama Xavier. Asante kwa wote ambao mko Canada, Australia, US, Europe, South Africa, Beni, Ituri, Isiro, kule pia mko mnatuangalia vizuri sana. Watu wote wa Kalemie, wa Lubumbashi, Fizi, Itombwe, Nundu. Asante sana Tanganyika TV.